Katika misitu yenye unyevunyevu ya Amazon, mahali ambapo miti huongea kwa kimya na mvua hufika kabla ya radi, anaishi mnyama mdogo wa ajabu sana, yaani chura wa kioo, anayejulikana kitaalam kama glass frog. Kwa mtazamo wa haraka, huenda ukadhani ni chura wa kawaida mwenye rangi ya kijani kibichi inayofanana kabisa na majani. Lakini ukimgeuza na kumtazama kwa chini, ndipo utapoingia kwenye ulimwengu wa maajabu. Ngozi yake ya tumbo ni kama kioo, wazi, safi na ya kupitisha mwanga. Unaweza kuona moyo wake ukidunda, utumbo ukijikunja na mishipa ya damu ikisafisha mwili wake kwa namna isiyoelezeka kwa maneno ya kawaida. Chura huyu mdogo ni wa kipekee, si kwa sababu ya mwonekano tu, bali kwa sababu ya ujumbe anaobeba kimya kimya, kuwa uzuri wa kweli haupo kwenye nje, bali kwenye ukweli wa ndani. Wakati wanyama wengine huficha viungo vyao kwa ulinzi, glass frog huishi kwa uwazi kamili, kana kwamba anathibitisha kuwa hakuna aogopaye anayeishi wazi. Katika kipindi cha kuzaliana, madume hukaa juu ya majani yaliyopo juu ya mito, wakilinda mayai kwa uangalifu wa hali ya juu. Ulinzi huu wa maisha mapya unawafanya kuwa ni miongoni mwa viumbe wachache wanaodhihirisha ujasiri na huruma katika hali ya kawaida ya pori. Mwanga huingia pale penye uwazi na maisha huangaza zaidi pale ukweli unapoathirika. Grass frog anatufundisha kitu ambacho wanadamu wengi husahau, kuwa mkweli si udhaifu, bali ni nguvu ya kweli katika dunia inayojaa vinyago na hila. Kiumbe huyu mdogo kutoka Amazon, kama tungeliishi kama grass frog, tungeonyesha mioyo yetu kuwa wazi. Dunia ingekuwa sehemu iliyojaa imani na uaminifu wa uzuri wa ukweli. Na niliyekuletea makala hii ni mimi Rose Paul, na hii ni The Reminder.